Tu siku hii ya leo, unsubscribe. Hili neno utakuwa umelisikia sehemu mbalimbali, lakini hiyo Netflix, hiyo Hulu, hiyo Amazon, whether it's games, unsubscribe, kwa sababu hivyo ndivyo utakavyoweza kusave hela yako. Hela yako utaweza kuisave kwa kupangilia nifanyeje au niitumiaje hela yangu kila mwezi, lakini ukiweka subscription, hela yako itachukuliwa na wewe hautojua. Hello everyone, this is Money Matters, kipindi kinachohusiana na masuala mbalimbali ya fedha kwenye nyanja za maisha. Mimi ni mtangazaji wako Detrisha Pamba, unanijua. Lakini leo siko peke yangu hapa studio, nipo na Cassio. So, tutakuwa Cassio kwa watu ambao hawamjui ni mwanamitindo, yani fashionista, fashion model, pia ni stylist, lakini pia anamiliki duka la nguo. Cassio yuko hapa studio. Cassio, karibu sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana kwanza kwa kuitikia wito na kufika hapa. Wewe ni kijana mdogo sana. Alafu mtu akikwambia kwamba wewe ni stylist na model, naona hata wakikuangalia mavazi yako uliyovaa siku ya leo yanaashiria jambo unalolifanya. Lakini tuanze mwanzo kwanza kwenye maisha. Umewezaje kufika hapa ulipofika? Watu wengi wanapenda sana kuwa mamoda lakini hawapati hizo nafasi. Je, unawezaje kupata nafasi ya wewe kuja kuwa model?
Kwa binafsi yangu nilikotoka mpaka nimekuwa sasa hivi model na stylist pia. Nilikuwa peke yangu kwamba niwe model wa kujitegemea, lakini ikawa ngumu sana. Kwa sababu kufikia vile vitu ambavyo nilikuwa natamani kuvifikia ikawa ni ngumu kwa sababu sina watu wa kunifanya mpaka nifikie pale ambapo nilikuwa natamani kufikia. Umeona? Au kufanya kile ambacho nilikuwa natamani kufanyaje kufanya. Kwa hiyo nikaamua kutafuta agent. Umeona? Kupitia Instagram yangu, umeona? Niliona kuna tangazo Black Fox ni agent nasimamia models. Umeona? Ndipo nilipoamua kwamba kujiunga na mimi ili niwe model ambaye nipo chini ya usimamizi. Umeona? Kwa hata sasa hivi hapa pia napata kazi kupitia hao Black Fox kwa sababu wananisimamia kwa uzuri. Umeona? Hata nikipata kazi pia na kuwa ni rahisi kupata malipo yangu kwa sababu nipo chini ya usimamizi.
Mchakato ulikuwaje mpaka ukaweza kuingia kwenye Black Force?
Black Fox niliona waliposti kwamba ambaye anaona kwamba ana uwezo wa kuwa model na anahitaji anaweza kujoin. Kwa hiyo kupitia ile posti waliandika pale namba, wakaandika wakaweka na email pia. Kwa hiyo mimi nilichukua namba yao ya WhatsApp nikawacheki, kwa hiyo kupitia pale ndo nikawa nimeweza kuwafikia.
Okay. Mambo ya fashion siku zote ni kuhusiana na kujibrand. Na mara nyingi watu wengi kwenye upande wa mitindo wanapenda kupiga picha vizuri sababu yani hapo ndo unavyojiuza, yani kwenye Instagram lazima unaonekana umetupia muda wote. Hizo lakini zote kumbuka ni gharama. Kwa hiyo nyie mfano kama wewe ukiwa unafanya kustyle, najua una page yako ambayo unakuwa umestyle watu, pamoja na hiyo na kuuza nguo, lakini na mwenyewe tuseme pale wakati uko mwanzoni mwanzoni lazima pia kwenye muonekano wako wa social media unaonekana ulikuwa unatumia kiasi gani kwa ajili ya kuweza kujibrand?
Kiukweli sio hela kubwa sana, ni mwenyewe tu kujua namna gani nifanyeje nifanye ili niweze kumfikia mtu ambaye naweza nikamvalisha au kupata zile nguo ambazo nilikuwa najua kwamba nikizipata hizi nikivaa binafsi, kwa sababu mimi mwenyewe nafanya ndo kama duka. Umeona eh? Japo nina duka lakini kuna nguo ambazo nauza mimi kama ndo duka kwamba nikizivaa nikapiga nazo picha nikiwa na muonekano ambao nimependeza, watu wanavutiwa nazo ndo wanazinunua kupitia kwa njia hiyo.
Okay. Biashara ya mitindo ina hela.
Ipo japo nafikiri kwa mbele, kwa sababu kwa sasa hivi naona kama bado, kwa sababu sijaenda mbali sana, bado nipo chini, ndo najitafuta.
Ila unaona kabisa kwamba kuna mahali ambapo ukifikia ni biashara ambayo inaingiza hela zaidi.
Yeah. Yaani kwa sasa hivi ambapo nimefikia, naona kabisa kwamba nikiendelea kukaza zaidi, kuweka nguvu kwenye hii kazi, naona kuna hela mbele.
Unafanya kazi ya umodo, afu unafanya kazi ya kustyle, si ndio? Hizo ni kazi mbili tofauti.
Mbili tofauti.
Ukifanya umodo unakuwa unafanya nini na kufanya wakati tukisema kwamba sasa hivi unafanya styling unafanya nini?
Yaani kwenye umodo, yaani kwamba
Modo, ukiwa unafanya modo unafanya kazi za aina gani? Na ukisema nafanya styling unafanya kazi za aina gani?
nikiwa nafanya kama modo, ni nakuwa zaidi nafanya kazi za matangazo, umeona eh? Kama sasa hivi nishafanya kazi kadhaa kama tatu hivi. Ni kwamba siwezi kusema tu, lakini nimeshafanya kazi kama tatu au zaidi ya tatu.
Umeona, za matangazo, umeona. Lakini nikiwa kama stylist ndo kama hivyo navalisha watu, nishavalisha celebrities kadhaa, pia wasanii underground ya au hata watu ambao ni kawaida au kwenye maisha yao ya ustaa nawavalisha pia.
Na ukisema unawavalisha, maanake wanakuwa tayari wana nguo zao unazitengeneza muonekano, au una contact na maduka ambao ndo unakuwa unachukua zile nguo, au zinatoka zote kwenye duka lako, au inakuwaje?
Zote zinatoka kwenye duka langu. Yaani mtu anakuja kwamba anahitaji ni style. Umeona? Nivae nionekane tofauti, kwa nguo zote nazipata mimi kwa ambapo najua nazipata. Kwa hiyo anakuja yeye kama yeye bwana anahitaji ni style, niwe na muonekano ambao utakuwa ni mzuri na wa tofauti. Nachokifanya mimi natafuta nguo ambayo najua kwa rangi yake, kwa muonekano wake, nikimvalisha nguo aina fulani atapendeza na atakuwa na muonekano wa tofauti. Ndivyo ninavyofanya.
Ambazo kwenye styling wanakuwa wamenunua zile nguo au zinakuwa wakishamaliza kustyle, kama ni labda mfano kitu kama kupiga picha, labda akishaanza kupiga picha zinarudi.
Zipo nguo ambazo mwingine anatokea anataka kodi kutumia kwa ajili ya shoot kama hivyo, alafu zinarudi ofisini, ila kuna wengine ambao wanachukua kabisa kwa kununua. Yeah. Lakini pia hata ambao unawakodishia mara nyingi imekuwa zaidi ni kidogo sana kwa ambao unawakodishia, kwa sababu nguo akishakuwa ameivaa mtu, sawa, sitaki mtu mwingine aivae tena aonekane nayo ile nguo. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi huwaga sikodishi, mara nyingi huwaga nafanya nauza kabisa.
Unataka iwe kitu unique.
Yeah, iwe unique.
Yeah, unafanya biashara kama tatu hivi. Hiyo kustyle, umodo, una duka la nguo. Ulianza kwanza na kipi kati ya hivyo vitatu?
Kati ya hivyo vitatu nilianza na kuuza nguo.
Ulianza na kuuza nguo.
Ya, za kawaida.
Honestly mimi nilidhanigi kwamba umeanza na umodo. Okay, tuje kwanza, ilikuwaje mpaka ukatoka kwenye kuuza nguo ukasema a labda nifanye na umodo, na baada ya nguo ilifuata umodo au ilifuata ilianza kustyle?
Baada ya nguo, baada ya kuwa na duka la nguo ndio ikaja kustyle.
Eh, ukawa na style.
Baada ya hapo ndo nikatoka nikaingia kwenye modo.
Alafu kwenye kustyle umodo. Ilikuwaje mpaka ukaona kwamba no, sasa hivi nafanya duka, lakini kumbe nikifanya na kitu fulani na nikianza kustyle watu itaniongezea kipato, na kumbe baada ya kustyle nikifanya pia umodo itaongezea kipato. Ilikuwaje mpaka ukaamua kuanzisha biashara tofauti lakini ambazo zinawiana, zinashabiana na zinasaidiana pia, kwa sababu unaweza ukatoa mteja wa huku ukamfanya akawa mteja wa duka, wa duka akawa mteja, akawa akakupa kazi ya umodo, wa umodo akakusema ni style. Ilikuwaje mpaka ukaamua kufanya biashara kama hivi?
Kwa vyote vitatu ninavyovifanya, yani vyote ni vitu ambavyo tuseme vipo kwenye damu yangu. Yani mimi napenda nguo na napenda mtu, na napenda nimuone mtu akiwa amependeza zaidi na zaidi nimuone apendeza kupitia mimi. Umeona? Kwa ndo maana niliona njia nyepesi ya kuanza nayo ni kuwa na duka. Umeona? Baada ya kuwa na duka nikasema kwamba kinachofuata nifanye kuwa style watu. Umeona? Muda huo nasema kabisa kwamba kitu kama umodo ningeweza kuanza nacho, lakini naona kwamba sio muda sahihi. Kwa ndo maana nilipoamua kuwa modo niliona kabisa kwamba hapa sahihi ni muda sahihi wa kufanya hichi kitu. Ndio maana pia nikaamua kuingia kwenye hiyo sehemu.
Biashara hizo tatu, kwa kuweza kufanya hizo biashara tatu zinakusaidiaje kumove mbele kwenye malengo yako?
Kiuhalisia zinanisaidia kwa sababu nikiangalia nilipokuwa before na mpaka nilipo sasa hivi, naona kabisa kwamba nasogea. Kwa sababu huku naingiza hela japo hata kama ikiwa ni kidogo, lakini nikiingiza na huku, nikaingiza na huku pia, nikija nikaweka sehemu moja, kuna kitu nakipata tofauti na hamna kabisa.
Unapata. Ni kweli kabisa. Sasa unajua vijana wengi wanapenda mambo ya mavazi, unajua fashion, muziki, yani sijui uigizaji, yani ni mambo ya vijana wanayopenda sana. Lakini ukweli ni kwamba hakuna biashara isiyo na changamoto.
Sure.
Sasa kuna mtazamaji wetu huko ambapo sasa hivi anakuangalia sasa, yani huyu ameweza kutoboa na duka, na style, sijui ana modo, na mimi nataka kuwa vile vile kama ameweza na mimi, ambao ni ukweli kama wengine wameweza na wewe utaweza. Lakini hebu ambia kwamba ni changamoto zipi ambazo unaweza kupitia kwenye biashara aina kama hii.
Changamoto ni nyingi, yaani ambazo mpaka sasa hivi nazipitia na nafikiri bado naendelea kuzipitia.
Unaendelea kupitia.
Umeona eh? Yaani sio jambo jepesi, sema tu ni utayari wa mtu kwamba kama una nia ya kufanya kitu ambacho umeshadhamiria kukifanya, ya unaweza kufikia ile sehemu ambayo unafanya unahitaji kufikia.
Hapo mwanzoni umetuongelea kwamba uko signed chini ya lebo.
Black box.
Yeah. Sasa nataka kujua mchanganuo ukoje.
Kwa sababu mara kwanza walisema kabla haujawa chini ya agency ulikuwa unapata shida sana kupata kazi hizi za umodo, lakini chini ya agency umeweza kupata kazi. Lakini kama ni agency maanake lazima kuna kitu pale ambacho nao wanakipata na wewe unakipata. Mchanganuo ukoje hapo?
Kwamba kwenye
Unapata agency inakuwa inabaki na kiasi gani, unabaki na kiasi gani, na je, kiasi unachobaki nacho kwa upande wa modo unaona kinatosha au unahitaji more negotiations upate kitu cha juu zaidi?
kiukweli kwenye agency kuna kitu ambacho wanapata. Yaani kwenye 100% wao wanapata 25% sawa ya kila kazi ninayoifanya mimi.
Ya kila kazi?
25% inaingia ofisini. Umeona eh? Na wao pia wapo na connection nyingi, na ndio maana inasaidia pia sisi kama models kupata kazi tukiwa chini ya nini? Tukiwa chini ya agency. Alafu pia swala la kustyle, hiyo ni kazi ambayo iko chini yangu mimi. Kwa wao hawadili na mimi kwenye kazi ya stylist. Wao wanadili na mimi kama model.
Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba ukapata labda tuseme tangazo ambao chini ya agency ukaenda kufanya umodo, lakini hawa watu wakaweza kukuajiri wewe kwa ajili ya kufanya styling ya watu kwenye hilo tangazo, na zikawa kazi mbili tofauti.
Inawezekana zikawa kazi mbili tofauti, kwa sababu kazi ya kustyle hiyo ni kazi yangu mimi binafsi. Alafu kazi ya umodo ni kitu ambacho wanasimamia wao kama modo. Kwa hiyo hata wao pia nikifanya vitu ambavyo kwamba nipo kwenye kustyle watu, wao hawadili na mimi kabisa.
Na ukiwa chini ya agency alafu ukapata kazi ya umodo lakini haijapitia kwa agency. Unajua saa nyingine pia jina lako linakuwa. Jina likikua, inawezekana mfano kama leo kwa Mwananchi, sisi tunaweza kuwa tunataka kufanya tangazo, nikasema nilishawahi kumfanyia interview Cassio na najua ni modo, nikakupigia simu Cassio, nataka nini uje kufanya kazi ya tangazo mfano.
Ndio.
Je, utanirifaa kwamba nirudi kwa Black Fox nikawapigia simu niwaambie kwamba naitaka mtu fulani, au unaruhusiwa kufanya pia kazi nje ya nini, nje ya agency yao?
Kiuhalisia ni kwamba kwa wao taratibu zao ambavyo wameziweka. Kwa mfano ofisi fulani inanitafuta ifanye kazi na mimi. Umeona? Imenitafuta mimi binafsi. Naweza nikawaambia kwamba wapite ofisini au kwa sababu wamenifuata hii maana yake ni kazi yangu mimi mwenyewe binafsi. Wale pale wanakuwa wananipa mimi uwepesi wa kupata malipo yangu ya kazi kwa uzuri kwa sababu wananisimamia. Umeona? Kwa mimi mwenyewe binafsi lazima niwafuate wale pale niwaambie kwamba kuna kazi nimeipata, japo haijapitia kwenu. Na kazi ikiwa imepitia kwangu mimi mwenyewe kama mwenyewe, na option mimi niwalipe ile asilimia yao 25 au nisiwalipe.
Au usiwali.
Ila vizuri zaidi ni kwamba lazima mimi ni connect nao kwa sababu wale ndio uongozi ambao wanasimamia nini kazi zangu.
Watakusimamia.
Naweza nikafanya kazi na ofisi fulani, maybe kazi fulani, si unajua? Lakini malipo yakawa ni ya shida. Lakini kwa sababu nitakuwa nimehusisha uongozi, unaweza kusimamia kazi yangu vizuri. Ndio inavyokuwa.
Na je, modo anaruhusiwa kuwa signed kwenye agency zaidi ya moja?
Hapana.
Kwani Tanzania kwanza kuna agency hapa ukiachana na hii agency ambayo wewe upo, Black Fox?
La, zipo nyingi.
Zipo nyingi.
Zipo nyingi.
Lakini lazima kwenye kuwa signed mtu anakuwa signed kwenye moja tu. Hawezi ukawa na usimamizi zaidi ya mmoja.
Nafikiri ikiwa tofauti na hapo labda agency za nje. Kwa sababu nao lengo lao pia ni sisi kutupeleka nje zaidi.
Kapeleka nje zaidi.
Kwa hiyo kwa hapa ndani sijaona kama wanawaza hivyo kwamba niwe signed na agent mbili tofauti. Hapana. Lakini za nje naona kabisa inatokea hata kwa wenzangu pale ndani. Ikitokea agent ya nje inamhitaji kumsimamia au yeye mwenyewe binafsi kawatafuta wale pale, anakuja kuongea na uongozi wao wanampa ridhaa. Kwa sababu lengo lao pia ni kutufikisha sisi mbele zaidi ya masuala ya fashion.
Kwa sababu unafanya styling, ni msanii gani ambao ulishawahi kumfanyia styling afu kakulipa mkwanja mrefu kuliko watu wote? Unaweza usituambie ni mkwanja gani au ni yani ni msanii gani tu ambaye yani unasema huyu hapa nilimfanyiaga styling na ndo kati ya wasanii wote niliowafanyia.
Sijafanya kazi na
Usitajie hata wasanii wengine ambao kuwafanyia, watu watafanyaga research zao wenyewe watajua. Lakini huyu msanii ndio ambaye nilimfanyiaga kazi afu ndo akanilipa hela nyingi kuliko wote. Na hata usitajie ni shilingi ngapi alichokulipa kama hauko comfortable.
okay. Nimefanya kazi na wasanii kama watatu wanne mpaka sasa hivi. Lakini Jay Melody.
Jay Melody.
Yeah, Jay Melody.
No more. Jay Melody umetisha mzee. Umetisha sana.
Endelea kusupport kazi za watu kwa sababu unavyozidi kusupport kazi za watu ndio unavyozidi kukua, na wakizidi kukua wote mnakuwa. Kama hivi amekuja hapa amekutaja. Umetisha sana mzee. Sasa kati ya biashara zako hizi tatu, naomba utuambie ni biashara ipi ambayo ni heri ni bora kuliko zingine, yaani kwamba inaingiza hela kuliko zingine. Je, ukiambiwa sasa hivi achana na vyote baki na kimoja, either duka au fanye styling au fanye fashion, yaani kwa kuangalia kwa kigezo tu, achana na fashion, kwa kigezo tu cha kwamba hii ndo biashara ambayo inaingiza hela kuliko zote, ni biashara ipi inaingiza hela kati ya hizo tatu?
Kwani si napenda vyote?
Lazima uchague moja, lazima uchague moja, eh.
Chague moja, unanifunga.
Lazima uchague moja.
Ondoka na duka.
Utaondoka na duka. Jamani, tufungue maduka. Basi Cassio, nashukuru sana kwa kufika hapa siku hii ya leo, lakini pia watu wanaweza wakaingia kwenye mitandao yako ya kijamii, wakaangalia duka lako, wakaangalia kazi zako ambazo unafanya, na hongera sana kwa kazi unayofanya, kwa sababu kutoka chini hadi kufika tu hapo ulipofika umetoboa mzee, lakini tunakuombea uweze kutoboa zaidi.
Yeah. Shukrani sana.
Mpenzi mtazamaji, nilikuwa nipo na Cassio hapa kwenye studio za Mwananchi Digital. Tumekuwa tukizungumza kuhusiana na biashara za mitindo. Cassio ni modo, lakini vile vile ana duka lake la nguo, lakini vile vile ni stylist. Kwa tumeongelea kuhusiana na biashara hii, biashara ya mitindo, ukiangalia kwenye maduka, ukiangalia kwenye umodo, ukiangalia kwenye styling, which one is better na changamoto ziko wapi, lakini pia hela inapatikana wapi kwenye hii biashara. Mimi ni mtangazaji wako Dietricia Pamba, lakini kama kawaida wiki ijayo tutakuwa hapa hapa tukiwa tuna mada nyingine tukiongelea kuhusu the only thing that matters kwenye dunia hii. Fedha, fedha, fedha. Mimi ni Dietricia Pamba. Kila Alhamis unakutana na mimi kwenye Money Matters, lakini pia mimi Dietricia unaweza kunikuta kwenye mitandao yangu ya kijamii Dietricia Pamba, whether ni Instagram, LinkedIn au Twitter. Endelea kunifollow. Hala, till next time.